Majina yangu naitwa Apostle Calvin Wambura wa kanisa la Maximum Miracle Center Tanzania. Nichukue fursa hii kukukaribisha kwa dakika chache katika kipindi hichi kizuri kabisa kilichojaa matendo makubwa, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya matendo makubwa ambayo ameendelea kuyafanya na neema hii Mungu aliyotupatia, na ninafikiri ya kwamba unaendelea kuona yale mambo makubwa ambayo Mungu anaendelea kufanya. Kuna shuhuda nyingi sana, kuna mambo makubwa sana ambayo Mungu amewatendea watu, haswa katika ibada ya Jumapili hii. Nazungumzia Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi huu wa saba. Tumekuwa na ibada nzuri sana ya kushiriki meza ya Bwana, lakini pia tumekuwa na ibada ya watu kufunguliwa, watu kuwekwa huru, na tumekuwa na maombi maalum sana kwa sababu ya familia, na tumeombea watoto pia ambao wanarudi mashuleni, na tunashukuru Mungu ya kwamba ameendelea kutenda na ameendelea kufanya kama vile unavyoona. Lakini siku ya leo kwa dakika moja tu hiyo ambayo niko naye, nina neno moja la kuweza kukuambia katika wiki hii ambalo Mungu ameliweka ndani mwangu. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 16 mstari ule wa 9. Wakorinto wa kwanza 16 mstari ule wa 9, maandiko yanasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Sasa unaangalia, haya ni maneno ya Paulo ambayo alikuwa akiyanena juu ya nafasi ya kuhubiri aliyokuwa amepewa katika jiji la Efeso. Lakini pamoja na kufunguliwa mlango wa kufaa au mlango wa kuhubiri, lakini palikuwa na mapingamizi makubwa sana. Palikuwa na watu wanaompinga katika kuhubiri kwake Injili. Ndio maana unaposikia nasema fursa, manake ni mlango. Mlango ni fursa ya kufanya kitu fulani. Kuna watu ambao mnanipata saa hii, milango ya kibiashara iko wazi, lakini kuna watu wanawapinga, kuna watu wanawapiga vita msiweze kufanya hizo biashara. Kuna watu ambao mnanipata saa hii, milango ya kazi iko wazi, lakini adui ameweka roho ya uadui katika malango hayo ili usiweze kupenya, usiweze kupita kwenda katika kazi hiyo. Kuna watu ninaongea nao, milango ya ndoa iko wazi, lakini kuna roho zinapingana na wewe usiingie kwenye hiyo ndoa. Kuna watu mnanipata saa hii, wengine milango ya kielimu iko wazi, lakini kuna roho zinakupinga usiingie katika hayo malango ya kielimu. Leo Mungu amenituma kwa ajili yako nije nitabiri na kusema ya kwamba utaingia kwenye hayo malango katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya aina yoyote iliyosimama ili kukupinga usipite, usiingie katika malango ya baraka zako, usipite katika fursa zako, hiyo roho ninaikemea na kuiamuru ikuachilie upite katika malango hayo katika jina la Yesu Kristo. Usikwame wiki hii, usikwame wiki hii, usikwame wiki hii. Wiki hii iwe ni ya baraka, iwe ni wiki ya matunda, iwe ni wiki ya kuinuka na kuangaza, iwe ni wiki ya baraka kwa maisha yako, lakini pia iwe ni wiki ya baraka kwa kazi zako zote na kwa familia yako yote.